Jeshi. So ndo nawaambia ukweli. Ambia mtu, mwambie kitu, mtu kitu imchome, but aende afanye kazi. Huyu daktari vile nilimwambia hivyo ukweli. Sasa I'm very sure in one day.
Ndio huyu.
Daktari vile nilikwambia ukweli ikakwenda kakuchoma. Sasa I'm very sure huyu kulala. Umeenda umefanya kazi na matokeo tunaiona. Na I promise you, I promise. Hii itafika 24 hours kama hatujapata matokeo mzuri.
Kitu iko ni ona.
Hiyo na promise ukweli.
Ona.
Naweza lambe mchango walai. Haiwezi pita 24 hours kama hatujaona nini? Hatujaona matokeo.
Naona amejua venye anakushika mshike ndio huyu. Ndio huyu nani?
Nitaje jina.
Eh.
Si nani?
Ha?
Maureen.
Wewe ndio Maureen.
Kama nishike dread.
Eh, unataka kushika dread za Maureen?
Eh. Eh.
Tacha mwingine usi Maureen. Ukitaka kushika dread unataka kutest ujue ni nani.
Eh, si.
Esi. Esther.
Eh.
Wewe ni Esther, Esi.
Mimi nilikuwa nataka kusurprise. He? Naona sasa umeanza kusema ni kina Esther, sijui kina Maureen.
Si unipatie surprise kwanza.
Surprise ni kofi.
I don't want peace. I want problems always.
Hey guys, this is Mercy Junne and welcome to Mercy Junne channel. So guys, leo tumekuja na Aleko na tuko na mganga hapa. The main thing tumekuja hapa, I want to know mbona huyu alikuwa anaongesha mganga vibaya. Jana ameongea vibaya sana kwa mganga na wasi wengi wamekasirika.
Eh, Aleko amenibo.
Kuja hapa.
You want to know why?
Bro, wewe ni rafiki yangu, eh?
Najua.
Wewe ndio unafanyanga watu hivi, lakini sasa unaongelesha mganga vibaya.
Jana aliongea vibaya sana.
Uliongea vibaya kama sijui na ameamua kukuja kukuulizia shida yako ni gani.
Kielele kwa mganga, hata ugopi ni mganga.
Ha?
Si ndio? Kiherehere.
Nikuulize swali. Mko na guts ya kuja kuniita mnaniuliza swali ya ujinga kama hiyo, si ndio?
Yeah. Tunataka
Mpaka
Eti swali
kujua watu wengi.
mmeungana na Tony, no. Mwenye nafaa mkuwa mnaungana na mimi, mnaniweka kando, mnakuja kunigombanisha, mnakuja kunisuta mimi.
Unajua unafanya mambo isiendelee bwana.
bro,
Usiendelee aje bro.
Jana uliongea vibaya sana kwa
Unaongea vibaya.
Mbona nikuulize, mbona umeungana na wewe kuja kuniuliza maswali ya blood fucking?
pia nataka kujua kwa nini hakuna blood fucking.
Mbona mnaniuliza mambo ya blood fucking?
unajua nini? Usipochunga mganga atakumaliza.
Eh.
Unatusi mganga eti mjinga.
Unajua hata nilishapeleka report kwa mganga mkuu.
Si ndio?
Mkuu, mganga mkuu sana kushughulikia.
Wewe ulipeleka report, mimi nampigianga simu hivi, unasikia?
Sasa unapiga simu na mimi nafanya naye kwa ofisi moja. Sasa wewe wa simu na mimi nafanya naye, nani ako karibu na yeye sana?
John Cena, mimi sina ubaya, unasikia? Mimi ni mpole, sina maneno, naongeanga polepole, naongeanga kidogo. Lakini what's the aim of this process? Si ni kupata tufike pale, unaona? Tupate mali.
Lakini sikuongesha mganga vibaya, uliongea vibaya.
Hata kama kuongelesha mganga vibaya itasaidia kupata hizo, itasaidia kurudisha vitu zote zilizopotea.
Hebu ngoja kidogo.
What is the reason? What the reason?
Eh?
Eh? No,
Anasema aje?
Ni mteja alikuwa ananitafuta hapo kwa simu.
Unaenda kuganga?
Anda kazi.
Oh, kwa kazi, pole pole kazi.
Lakini Aleko apige magoti.
Aleko unajua
Kwanza unajua kitu inanisuia, mmeungana na mtu mblati huyu jamaa.
Tulia.
Tony ya
Kwa nini Tony, nikuulize kwanza, kuja hapa kwanza. Kwa nini unanigombanisha kama nani kwanza?
Mbona unaongea?
Unaniuliza kama nani? Who is mganga to you? Who is daktari to you?
Unajua anatusaidia, unajua tumeteseka buda, tumeteseka buda.
Kutusaidia aje? Mimi si mimi ndio niliwa connect huko. Mnataka nikate uhusiano?
So umeanza kuharibu, umeanza kuharibu.
Mnataka nikate? Eh?
Umeanza kuharibu.
Na in fact mimi si dealing na huyu, na dealing na babu Kiboko huyo ndo
unatusi mganga bro.
Sasa unamdharau
mimi na deal. Babu
Sasa huyu ni
mganga.
Kiboko ndo mimi na deal na yeye.
Kwa hivyo huyu unamdharau?
Simdharau. Mimi bora amenifanyia kazi.
Si useme tu unanidharau.
Eh.
Si mimi nimedharau mtu kweli?
Mimi nikushughulikie. Aseme tu ananidharau mimi nimshughulikie.
Nimedharau mtu kweli.
Eh?
Ni mimi nimedharau mtu.
Aseme tu ananidharau mimi nimshughulikie. Hata naweza geuza yeye panya saa
Jose, nimedharau mtu.
Utarogwa.
hii.
Basi muombe basi msamaha.
Nimedharau mtu kweli. Eh?
Uombe msamaha.
Utageuzwa panya, utafanya aje na
Kuomba ndakumpi wewe kijana, unasikia?
Piga magoti bwana.
Ona, tuiko
Unasikia? Usione na macho makubwa makubwa kama ya popo unakuja kunifu.
Tulia.
Naweza kurarua makofi hapa.
Mfanyie.
Oh, unajua mimi wewe?
Si ndio Aleko boxer.
Oh, unajua mimi wewe?
mbona kwa hivyo, mbona amechange once?
Unajua mimi wewe?
Unafanya
Na amevaa boots za askari.
Blood fucking.
No, unajua ni huyu ni saizi siku hizi anaitwa Aleko the prisoner. Prisoner alienda prison akaiba viatu za askari.
Ndio maana kana viatu za
Yeah, ndo hizi.
Ndio hizi. Kama hujaona nguo zake za prison si unazijua.
Nazijua.
Huyu ni prisoner huyu. Mjuzi amepata demu kupitia dawa ya mganga.
alitoroka jela.
Na viatu.
Alitoroka jela na viatu za askari.
ndio maana kana kiburi.
Eh. Za NYS.
Kuna nguo ya, si unajua ile nguo yake ya askari? Hii si ya NYS bro, ni army. Unaharibu jina Aleko tena.
Ameiba huyo.
Ameiba viatu lakini.
Hatukuja korofishana, kuja tukuuliza mbona ulikuwa unaongea vibaya.
Nikuulize hizo story zote ile cooking story yenye umejaribu kuni sasa hii what's the aim?
Apige magoti aombe msamaha.
Acha niwaambie John Cena, mimi ni rafiki yako.
Aha. Kwa ukweli si hapa tuko kwa Mercy Junne, si tuko kwa channel ya Mercy Junne, si ndio? Tukirudi kwa channel yangu, comments, nikusomea comments kadhaa.
Aleko.
Watu wamecomplain sana. Na ulikuwa
Nikusomee comments kadhaa.
What's the complaint?
unapendwa.
Mimi nikifanya kazi yangu mtu asiniingilie, unasikia? Unasikia? Na hata sasa mkitaka mjitoe, mimi nitaendelea na story ama
Soma tu hii comment ya juu kabisa 13 minutes ago.
Naona sawa.
Hamtapata vitu na mnachukia huyu daktari.
Huyu daktari Aleko kuna kiburi sana.
mimi sina kiburi, acha nikwambie mimi sina kiburi. Ni huyu
Ingine ndio hii.
Aleko, itabidi uache kiburi, Madam Rose asaidike.
kijana, acha nikwambie, mimi siendi. Acha nikwambie, ningekuwa nimegombana na babu Kiboko mwenyewe, babu mkubwa, unaona?
Ndio kuna kiburi.
Babu
Sasa huyu si mtoto wake bado. Huyu mtoto wa babu.
Mimi na deal na babu Kiboko bana, achana na huyu bad fucking.
Ukidharau huyo ni vibaya.
Kwa hiyo mtoto wako unamtusi.
Si mimi nimetusi mtu.
Tusema
Unatusi mtoto wake?
Mimi nisikilize tu.
Sasa useme tu nantusi.
Sikilize.
Yeah.
Sasa nini ananitusi tena anasema
Sikia kwa kweli. Mimi nimetusi mtu kweli? Mimi kuna mtu nimetusi.
Sema ati Brad anakuuliza Brad fucking.
Madam Rose hajasaidika.
Anakuwa na wewe ni mdogo.
June.
Kwani
Umeona
Uliongea vibaya, hujatusi mtu lakini uliongea
wewe unadhani mimi sijasoma?
Acha nikwambie.
vibaya.
Anasema ati brother fucking.
Kuna Aleko kuna mdomo sana kama mama.
Wewe brother fucking nini? Unasema
Comment nyingine hiyo.
Hizo ni comment.
Na acha nikwambie hiyo mdomo ndio imenifikisha, hiyo mdomo ndio imesaidia watu. Umeona watu wote
Ndio hiyo, ingine
ukate
nimesaidia.
ndio hiyo.
mdomo. Hii mdomo ndio upunguze.
Ingine ndio hiyo. Ambia Madam Rose awache kielele na kupishana babu.
Utakuwa panya, utafanya aje?
Huyo ni Madam Rose.
Kwa kapanya utakuwa unarukaruka hivi.
Fuateni masharti mwache kupishana na doctor. Hao ni watu wametuma SMS.
Wewe hata kima mali rudi huyo.
Acha nikwambie. Kijana nilikwambia uache ujinga, unasikia?
Aleko anasinya.
Nilikwambia you don't have God.
Haki wacha mdomo mingi.
Unasikia?
Aleko kuna mdomo kweli kweli. Aleko unabo. Upunguza mdomo. Kila mtu anakuwa.
Yaani wa mi kumbe mi na bo.
Aleko anabo, punguza mdomo.
Sasa ni bo kwani nikibo kwani nakula kwa nini ya mtu? Mimi nakula kwa mtu yoyote.
Wewe Aleko tuliza mdomo wako.
Aleko tuliza mdomo wako.
Nakula kwa mtu yoyote.
Aleko, what's wrong with you?
Mimi nakula kwa mdomo ya mtu yoyote.
Unajua ni inafaa ushuke chini na Madam Rose asaidike. Ukitoa kiburi atasaidika.
Mimi nashuku huyu daktari ndio bado amepea huyo Lola nguvu. Wewe ndio umepea Lola nguvu nyinyi.
Si ndio the main thing, mbona Lola anapotea na una anapotea? Mbona why?
Why?
That's why nilikasirika sana.
Ama unataka unapenda Lola?
Hii ndio blood fucking. Si ndio? Alafu mnamwamini.
Sasa
Ama amewalipa Lola.
Ndio nakwambia deal na babu Kiboko. Mimi nikienda kwa daktari huko ni siku naenda kwa huyu. Unasikia? Naenda kwa nani? Babu Kiboko mwenyewe, babu mwenyewe.
ni mimi nilikutafuta ama ni wewe ulinitafuta?
Kutafuta nini? Nilienda huko bana, acha blood fucking bana. Na mimi na deal na baba yako, mimi si deal na kijana.
Mbona ni mimi nilikuja? Mbona ni mimi nilikuja?
Aleko, inafaa ucool Madam Rose.
Aleko, mtu asemangi secret, anaongea unaongea sana.
Nini?
Alafu msiwe na kamera tena huo uchawi.
Si ndio? Si ndio? Ama acha nikwambie, acha nikwambie.
Wewe sema unaongea sana. Aleko, angalia usije kufa.
Oche, hapo kwa kukufa, acha niwaambie ukweli.
Utakufa.
Kwa kukufa mimi, kukufa labda nikufe uzee. Kama ni kinga niko nayo, unaelewa?
Shika kabisa simu yako enda yako.
Aleko, unajua hapa the main thing lazima ukuwe cool na Madam Rose asaidike.
Alafu
But sasa ukikuwa that
Na uombe msamaha.
Punguza sauti karibu.
utakuwa panya vile umeambiwa, alafu sasa tutafanya aje?
mimi nimeenda paka mimi unasikia?
Ukiendelea kuwa na mdomo hivi, acha nikwambie, acha hata nikwambie, acha nikupe advice kidogo.
Mimi nimeenda paka Tororo.
Wewe sasa unaongea sana, unaongea sana na ni wewe unahitaji msaada.
Tororo, Uganda Tororo, Tororo huko. Huko nimepikwa. Unasikia? Kuna sufuria huko hivyo unachemshwa.
Umepikwa, umekaangwa, umefurahi, itabidi usikize.
Kaeko ndani siku ngapi?
Sikiza kwanza.
Si mimi nakufa uzee bana, mimi nakufa 90 years and above.
Sikiza.
Uweze
So
Ukiendelea na
niletea.
huwezi rudi chini Aleko.
Aleko unaambiwa mwili kubwa akili ndogo. Ama si wewe, sijui
Nani?
na ni ukweli kabisa.
kama ni wewe ama ni Lola naambiwa. Ni kama ni Lola.
Ah.
Ni wewe. Aleko mwili kubwa akili ndogo.
Ni Aleko.
Na acha nikwambie, hii ni warning sasa.
Haki.
Mtu mwenye atanitusi walai. Mtu atanitusi asi regret.
Ndio wale.
Walai ukinitusi kwa comments my friend. Oh.
Toroga.
Aleko, stop talking too much. Give doctor time. Please respect him.
Unaona? Unaona huyu jamaa anaongea sana, hataki kufuata masharti, yeye anajifanya anajua sana kuniliko.
Soma hii, soma hii.
Unaona?
Aleko menimbo. Huyo ni Esther na bangi.
Aje Esther na bangi.
Aleko menimbo.
Nipeo jina walai.
Aleko menimbo.
Kunguni leo.
Yo, wewe hapa haitu hivyo.
Hakuna kitu anaweza fanya.
Acha ni save hiyo jina.
Esther na
Hakuna kitu anaweza.
Esther nani?
hapana, achana na makila na mafans wangu bwana. Unataka kuroga mafans.
Kunguni 10 leo hiyo.
Wewe hutaki kufuata masharti, unajifanya mdomo
Sema.
Acha ni save hiyo jina.
mdomo mdomo mdomo.
Umesema
Mtu ni mdomo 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 tu,
Huyu Aleko akona kielele sana. Punguza kielele ya isaidi.
Esther na bangi, si ndio?
ukitaka kusaidika itabidi uwe mpole. Hii
Ale
Esther
haraka yako
ingine ndio hiyo, ingine ndio kwa
na bangi.
haitakusaidia hata kidogo.
Madam Rose. Madam Rose mahali una watch video kutoka Madam Rose surely. Sasa nyinyi ndio mtafunza daktari kazi. Eh? Tulisema mfanyiwe kazi. Na wenye mnaongea sana kama Aleko mpumzike. Aleko acha kuongea sana. Madam Rose mnafunza daktari kazi.
Sasa Aleko itabidi umecool.
Acha
Mligombania daktari.
Tafadhali kwa heshima tu.
nikwambie Dani John Cena. Si John Cena, sikiliza.
Oyo dawa daktari sasa niambie daktari kitu. Aleko uko na mdomo sana daktari. Pia yeye dawa kiburi ishe.
Sasa ni yeye asipotulia, Mimi nampea last warning.
Ndio huyu.
Nikuulize kama uko na uwezo, si umesema unaweza nigeuza panya?
Na ndio maana nimekuja. Na ndio maana
Kama uko na uwezo umesema unaweza nigeuza panya, si unigeuze? Ni nini?
Ameenda umeiva.
Ndio ama eh? Si unigeuze, si ndio ama baba,
Umepikwa ukaiva.
Kuna mdomo.
umeona, acha nikwambie John Cena.
Usinishike bana, sababu unanibo bana.
Sikiza. Hiyo wakati vile Keti aliniroga baba, ilifanya nikatembea.
Kate wa boxer. Boxer leo.
Wakati nilirogwanga hiyo wakati nilirogwa.
Unajua walimroga by the way.
Ilifanya ilinifungua macho.
Kate alimroga.
Unasikia bro? Ilifanya ilinifungua macho.
sasa ndio ilikufanya ukakuwa na kiburi.
Na si ati mimi niko na kiburi.
Ndio ilifanya ukakuwa na kiburi.
Mganga akifanya kazi funga mdomo, unaharibu kazi. Aleko una mdomo sana.
So Aleko huwezi nyamaza in short, huwezi kuwa
Mdomo gani? Si mdomo Mungu alitupa tu.
Unaona hii comment? Comment inasema aje?
Aleko ndio shida.
Doctor unaona.
Unaona hata hizi vitu hazifanyi kazi sababu wewe unaongea sana.
Alafu acha nikwambie,
Hata nashuku wakati hata anakuja kwa babu mkubwa akitoka huku huwa anatoka kwa kidoubt. Ama anatoka huko anaambia mtu ameleta.
kudoubt nini? Unajua nimesaidia watu wangapi bana? Unajua watu wangapi nimepeleka wakisaidika? Oh, acha na unajua John Cena, huyu kijana mimi roho yangu ilimkataa. At just the first time. Unaona? Mimi nadilingi na babu kiboko, huyo ni kiboko lao. Unaona? Lakini kijana huyu kijana tumchunguze huyu. Mbona Lola anapotea na yeye anapotea? Na nilimwambia, nilimuuliza vizuri anifunze, akakataa, akaenda akafunza.
Aleko leo umekuwa kasuku.
Mbona Lola anapotea?
Aleko na Madam Rose in the house. Aleko wacha kuongea sana unaharibu. Unasema umepikwa. So unajua masharti mbona umshike. Aleko unatusi ya daktari. Hey, Aleko shame on you. Aleko tabi.
Hauna tabia.
Sheno ni mimi. Ni nani huyo? Nisomee jina walai. Nisomee jina.
Aleko Rose.
Nisomee hiyo jina.
Ingine kwa Rose. Rose mahali una watch video. Rose uende ukule shida. Aenda kule shida. Watu amekukataa saa hii. Unaongelesha daktari vibaya.
Nisomee hiyo jina. Nani amenitusi hapo? Nisomee.
Hauna tabia.
Nisikusome. Hao ni mafans wangu.
Nisomee hiyo jina huyo kunguni.
Aleko punguza maneno mingi. Kwani
Mimi sina maneno mengi. Unajua uzuri ya Aleko ni kwamba
Aleko kuna kitu nataka ujibie watu eh. Soma hii comment alafu ukajibu. Hii.
jibu kwa namna gani?
Huyo Zawadi G. Huyo anaitwa Zawadi G.
Kwani huwezi fanya vitu zenu offline? Kila kitu huwa mnaona huu.
Mnafanya huwa mnaona huu ni upuzi, mjibu.
Sasa
Mwambie mbona tunafanyanga video. Tusipopost tuonyeshe maendeleo, mna complain eti mbona mtapostia. Tukipost mna complain. Unataka nini? Eh? What do you need the jamani? Shika bana, rudi kwa channel yako.
Ukimwambia. So Aleko unaamua aje? Utanyamaza kazi iendelee ama?
Aleko ajibu mbona vitu zingine tunafanya chini ya maji hatuposting.
Naitwa cameraman anakuita.
so tunafanyanga vitu okay, tulikuja tukagundua pia sisi tunafanyanga makosa at a point, like tunapost kila kitu, unaona? That's why vitu za Madam Rose zimekuwa ngumu kupatikana. Kwa nini? Just all the steps that we make, kumbe Lola anakuanga ameona, unaona? Sasa tukiweka hapa, Lola pia anakimbia anaweka kinga, unaona? So at a point tunafanyanga makosa sana kupost kila kitu, but at a point pia haifai like eh?
Watu wanasumbua daktari kweli. Daktari wateja wanampigia. Wateja wanasumbua daktari. Aleko sasa unajua usiwe unajibu unatusi daktari, sawa?
Lakini nani si
Unamdhalilisha, unamdharau.
Unamdhalilisha bana, usimdharau, atakuweka chini, utakuwa mgonjwa.
mdharau, lakini nani, acha nikwambie ukweli. Ni kweli. Nani John Cena, John Cena, John Cena.
Ukikuwa mgonjwa wala sitakushughulikia. Mimi wewe uliona, ngoja kwanza nikuulize kwanza.
John Cena, acha nikwambie ukweli eh? John Cena.
Si nilienda kuoka nikaogopa.
Kwenda ni?
Zile nyoka ni za nini?
Sini zao za
Hiyo leo bag, hajakuwa na bag. Alikuwa na bag.
baki jana cha
Unajua mimi nimechoka.
John Cena, John Cena, cheki John Cena, John Cena usiende kwanza.
Wewe malizana na Aleko tu. Tony njoo nikwambie, acha tu
Usiende, ngoja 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 before, acha nikwambie. Mimi ni mtu mwenyewe. Na usininyoshe kidole.
Unajua Tony ndiye anatubeba.
Ngoja kwanza nijibu hii yenye nilikuwa nataka kusema.
Nafaa amwombe msamaha.
Weka simu mta
Afanye nini?
Amwombe msamaha, pige magoti.
Ngoja kwanza niwaambie kitu.
Muombe msamaha basi. Omba msamaha.
Amwombe msamaha.
Msamaha nitaomba.
Mambo ikue, wala apate vitu zake.
Msamaha. Msamaha.
Nitaomba, naomba. Lakini acha niwaambie before, lazima mnijue mimi ni nani.
Unajua Madam Rose anakutrust, sasa wewe umeanza kuharibu. Sasa vitu zake ni wana anategemea, halafu wewe ni mchezo unaendeleza.
Mimi kitu yenye nataka kusema ni kwamba mimi nakwanga mtu mkweli. Unaona? Nikiona makosa hapa, Hata kama wewe ni nani, nitakwambia ukweli. Ikuume lakini ufanye nini?
Ujue ukweli, si ndio? Hata mimi kama kuna kitu mnaniambia ukweli, as long as mnaniambia kitu ya ukweli, iniume, lakini umeniambia ukweli, si ndio?
Kweli kabisa. Ndio maana mafans wamekwambia ukweli, si ndio?
Sasa mafans wameniambia, lakini pia mimi daktari niko namwambia nini?
Waache kielele.
Ukweli.
Lakini
Imemuuma, lakini anaenda kufanya kazi na bidii. Unaona? Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Lakini ungempeleka mbio.
Umeshikanisha? Sina hapana, si umeona vile watu wananitusi, wanasema ukweli. Lakini hata mimi daktari pia namwambia ukweli inamchoma, aenda anafanya kazi.
Lakini
Unajua zingine hao madaktari waendanga wanalala.
sasa unaona, unajua nini?
Waendanga wanalala kwa kazi. Hiyo nayo ni ukweli,
Ndio
Huyu si daktari
sikudanganyi.
by the way,
wa OC.
huyu ni mganga.
Madaktari wote mimi ni Medina waganga najua. Kuna wengine wanaendanga wanafanya kazi nusu nusu. Unaona? Sasa ukimwambia ukweli
Kwa hivyo umedina waganga wengi. Umedina wengi.
nilikuwa mimi nimetembea ba. Tangu last year nifunge baba mshini kwa fanye.
Mzimbi tena.
Ilifidi nitembee.
Mzibi tingeifanyi.
Hiyo ni ukweli nawaambia.
Kwa hivyo mpaka ukaenda prison ukaiba viatu.
Wewe hiyo ni nini? Hii nilipewa na rafiki yangu mwanajeshi. So ndo nawaambia ukweli. Ambia mtu, mwambie mtu kitu imchome, but aende afanye kazi. Huyu daktari vile nilimwambia hivyo ukweli. Sasa I'm very sure in one day.
Ndio huyu.
Daktari vile nilikwambia ukweli ikakwenda kakuchoma. Sasa I'm very sure huyu kulala. Umeenda umefanya kazi na matokeo tunaiona. Na I promise you, I promise. Hii itafika 24 hours kama hatujapata matokeo nzuri. Hiyo ni promise ukweli.
Kitu iko ni ona. Ona.
Naweza lambe mchango walai. Haiwezi pita 24 hours kama hatujaona nini? Hatujaona matokeo. Hiyo ni ukweli.
Acha ongee pia tusikie.
Ongea na daktari basi.
Kitu iko ni
Msamaha nitakuomba, hiyo ni ukweli. Hiyo ni msamaha nitakuomba.
Nilijua tu hiyo ni kitu nilikuwa najua lazima msamaha uombe.
Msamaha haki. Msamaha nitakuomba.
Muombe sasa msamaha basi.
Lakini nitakuombea kando.
Muombe tu pale kwa heshima tumuombe msamaha by the way.
Sawa daktari, najua 1 2 3.
Ongea mface kwa macho umwambie.
Si ndio? So daktari 1 2 happen there here. Yeah, so mimi nakuomba msamaha. Mimi si kama bro, unaona age moja. Najua umetembea pia mimi nimetembea, you know. Si ndio?
Tembea wapi Uganda?
Nisamee.
Kitu
Tororo baba, mimi nimefika huko baba.
Umepikwa. Umepikwa.
Yeah, usiku tu 2 days.
ona, wacha ona nikwambie kitu.
Umefunikiwa.
Unajua mnaonanga daktari ni kama watu hawajaenda shule. Na wewe ni kama vile nilikuona maongezi yako ni kama hata shule sijui kama hata ni kama hukukanyaga shule
Hakukanyaga shule.
Mimi kitu nimesomea kupika mtura, unaona?
maongezi yako. Ngoja. Sungoje nikuambie. Sasa unaongea mingi, hutaki kusikiza.
Naongea mengi.
Shida yako ni kutosikiza maneno.
Kuna gari.
Unasikia? Ungekuwa tu mtu wa kufuata instructions.
Maliza basi, maliza basi, maliza basi. Nataka niwapeleke kwa sehemu.
Mimi nimeomba msamaha.
Nataka niwapeleke sehemu.
In short, Johnson, si watu wamesikia. Si hata watu wameona nikiomba msamaha.
Maliza.
Mimi kama Aleko 1 2 3 happened, mimi na daktari mdogo. So nimemwomba msamaha, mnisamee. Na mimi sitakuwa na mdomo, mdomo nita reduce, lakini mimi kama ni kitu ya ukweli mimi nakwambia ikuchome, lakini nimekwambia ukweli ama ni aje?
Kwa hivyo kuna ukweli unamwambia, mwambie ukweli wa mwisho.
Ukweli ni kwamba saa zingine unalalanga kwa kazi.
Akituma na daktari mkubwa.
Unalala kwa kazi. Sasa wewe uamke bana, tuone matokeo, si ndio? Ama ni aje?
Ama matokeo.
Tuone matokeo. Tutai almost 1 month bana, kila siku kila siku mpaka lini? Na wewe ndio unatumwanga, si ufanye kazi, si ndio?
Sawa basi.
Au ni si ndio mngoma nitia?
Au sio? Au sio?
Ama ni aje daktari? Ama unataka niongezee?
Amekubali msamaha kweli?
Umeomba msamaha?
Amekubali.
Si ndio?
Amekubali.
Useme, si ndio?
Umemsamea?
Sasa ni msamaha gani mtu anaomba akirusha mikono?
Hajakubali msamaha jamani.
Si mimi nimeomba msamaha. Ama sio?
Hauja humble, nataka uhumble.
Wewe unaomba msamaha. Naomba msamaha, mnisamee.
Aya, humble basi tumalize.
Hata
Aleko humble tumalize.
Alikwambia atakufanyia kitu utaamini.
Kwa panya. Hebu humble.
Sawa daktari, mimi naomba
Una rap.
sasa. So mnataka ni force vile nitasimama. Okay, 1 2 there happened.
Shoot lamo.
Nisamee tu.
Nimekusamea.
Si mi daktari nimekukosea kweli?
Ulikuwa umenikosea, ulinikosea.
Nimekufanyia
Hiyo nayo
Sound.
Lakini si mabaya, si ndio?
siwezi. Ulinikosea heshima
Lakini si ile, si ndio? Si lakini si nimeomba msamaha. Si
Ah, mimi
Umekubali msamaha?
tumekuwa marafiki.
Nikubali msamaha.
ulimwambia mjinga.
Bad manners. Turudie tunakwambia.
Si uliona hata siku react sababu I knew.
Sawa. So mimi nimeshukuru na tunangoja matokeo, ama ni aje daktari?
Sawa, matokeo
Ama ni aje? Si tuko
Sawa
utaona.
pamoja sasa hii?
Daktari, watu walisema wewe ndiye handsome, unafaa uhubiri injili.
Pasta.
Ukuwe pastor, kuna watu walisema hivyo. Nimesahau ni nani, nikikutaja hapa lakini next time nitamtaja.
Hubiri injili tutahubiri tu, lakini watu wasaidike kwanza.
Sawa.
Unaona? Mtu akiwa mimi siui kuua hapana.
Wewe unaua mtu ama unasaidia vitu inarudi?
Ni kusaidia tu kama mtu.
Nani alikufunza? Babu mkubwa alikufunza kazi.
Ni babu mkubwa alinifunza kazi na huwa hatufanyi kazi ya kuua mtu.
Au sio?
Kama umekuja sijui tuue mtu,
Si ungetuonyesha nyoka live live kabisa.
Ah, hapana.
Jacinta.
Jacinta. Umekuja na Jacinta.
Jacinta yeye ako huko ofisini, huwezi muona hapa.
Sawa, tumemaliza.
So guys, subscribe, like, comment and share na story bado inaendelea. Bado tunaendelea kufollow up hadi Madam Rose apate vitu zake. That is the aim of this loyalty test. We love you so much. Bye.